Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa utaratibu wetu ninayo majina hapa ya wabunge ambao wameomba kuchangia. Tutaanza uchangiaji leo na makadirio haya ya mapato na matumizi kwa ofisi ya TAMISEMI yamepangiwa siku tatu. Kwa hiyo tutaanza leo Jumatatu na Jumanne tutahitimisha. Tutaanza na Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi. Mheshimiwa Lucy John Sabu atafuatia. Mheshimiwa Rose Busiga ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji wa kwanza katika hoja hii iliyoko mbele ya bunge letu tukufu. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa nzuri sana ambayo ameendelea kuifanya kwa taifa letu, na naamini waheshimiwa wabunge wote watakubaliana nami kwamba kwa kipindi kifupi hiki cha miaka miwili, miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yetu katika halmashauri, manispaa, majiji na miji ni kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza waziri mwenye dhamana ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI na wasaidizi wake, manaibu waziri na makatibu na watumishi wote kwa ujumla wao katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kazi hii kubwa ya utekelezaji wa majukumu ya wizara husika. Mheshimiwa Spika, mimi nitaanza kuchangia katika eneo zima la barabara za vijijini kwa maana ya wakala wa barabara za vijijini TARURA. TARURA wanafanya kazi nzuri sana, kazi ambayo katika mpango ule ile programu ya maendeleo ya SDP wana component ya kutengeneza barabara kutoka maeneo ya uzalishaji kuyapeleka katika masoko na magulio. Kazi hii wanaifanya vizuri, mafungu yanaenda vizuri na usimamizi ni mzuri. Kwa kweli tunaona tofauti kubwa sana kutoka tulivyokuwa tunazisimamia hizi barabara kupitia halmashauri, na sasa tangu mamlaka hii imeingia tunaona kabisa kwamba kuna ufanisi umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Nilikuwa nauliza hapa kwamba mamlaka kama ya DAWASA imepata ithibati ile ya ubora wa dunia, lakini naamini kabisa kwamba sitashangaa siku moja nikiona kwamba TARURA nao wanapata ile International Standard Organization kwa maana ya ubora wa kazi ambayo wanaifanya. Lakini pia sitashangaa Engineer Victor Sefu akitunukiwa degree, akitunukiwa udaktari wa heshima kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa namna ambavyo ameifungua Tanzania hasa katika maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Spika, pamoja na sifa hizo, lakini kuna changamoto ndogo ambayo ninaiona. Changamoto iko katika disbursement ya pesa hasa zinazotokana na mfuko wa barabara. TARURA ina vyanzo vikuu vitatu. Chanzo cha kwanza ni jimbo, cha pili ni tozo na cha tatu ni mfuko wa barabara. Sasa fedha za jimbo na za tozo zinaenda kwa wakati, lakini fedha hizi zinazotokana na mfuko wa barabara zinachelewa. Hivyo zinasababisha baadhi ya wakandarasi kutoomba zabuni za barabara ambazo fedha zake zinatokana na mfuko wa barabara. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Waziri na serikali kwa ujumla kwamba tujitahidi kupeleka mafungu kwa wakati yanayotokana na hizi fedha za mfuko wa barabara. Lakini kwa kule Lushoto ambako kazi kubwa imefanyika, tuna changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza ni kwamba TARURA hawana ofisi. Ofisi waliokuwa nayo sasa hivi inavuja kiasi kwamba wakati wa mvua wanaingia na miamvuli ndani ya ofisi. Hili sio jambo zuri. Na sisi tumefanya jitihada kubwa, tumewapa kiwanja jirani kabisa na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Ni eneo zuri kabisa ambalo linafaa kwa ujenzi wa ofisi ya TARURA. Lakini la pili, wilaya ya Lushoto ni wilaya ambayo 95% ni milima. Magari waliokuwa nayo yamechakaa sana na kila siku yako yanafanyiwa ukarabati. Inafikia hatua ili waweze kutimiza wajibu wao, wakati mwingine ni lazima hata sisi wabunge tunawaazima magari yetu. Hii sio sawa. Tunaomba wapatiwe magari ya kuhudumia majimbo yote matatu ya wilaya ya Lushoto, kwa sababu wilaya ya Lushoto ni milima na mabonde, hivyo inahitaji magari ambayo ni madhubuti sana ya uweze kufanya kazi hizi kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, naomba nihame katika eneo hili niende katika eneo zima la elimu. Tuna changamoto kubwa sana ya watumishi katika halmashauri ya Lushoto, na mara kadhaa nikisimama hapa ndani ya bunge lako nimekuwa nikizungumza jambo hili. Kipekee nipongeze jitihada hizi za Mheshimiwa Rais kutangaza ajira ya takriban ajira 21,200. Mimi niombe hizi 200 ambazo zimekaa pale juu zimekaa zenyewe azielekeze Lushoto, na azielekeze Lushoto kwa sababu hizi zifuatazo. Sisi katika idara ya elimu sekondari mahitaji ya walimu ni walimu 1000, waliopo ni 841, tuna upungufu wa 159. Kidogo hapo kuna uafadhali. Lakini mwaka 2022 wamehama walimu 35. 2023 wamehama 25 na bado wanaendelea. Lakini wanahama, hatujawahi kuona wakihamishwa kutoka maeneo mengine kuja Lushoto. Hili ndio tatizo kubwa. Ukienda kwenye idara ya elimu msingi, mahitaji ni 2250, waliopo ni 1333, upungufu ni 917. 2020 wamehama 34, 2021 wamehama 34 tena, 2022 wamehama 23, 2023 bado sijapata takwimu zake. Lakini wanaohamia kuja Lushoto hatuwaoni. Kila unayemuuliza anakuambia changamoto ni baridi. Hasa mimi nauliza, mbona wakipewa visa za kwenda Ulaya hawakatai? Na Ulaya na kwenyewe kuna baridi. Hizi sababu hatutaki kuzisikia. Kwenye ajira hizi mpya zinazotangazwa, tunataka tuletewe watumishi ambao wako committed kufanya kazi popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ikikupendeza tuletee ambao wako single. Kama ni wanawake wawe hawajaolewa, kama ni wanaume wawe hawajaoa, ili wasianze kuleta sababu za kuanza kuhama. Kule wako mabinti wazuri wakisambaa weupe, watapata wachumba wazuri tu kule kule. Mheshimiwa Spika, katika zoezi lile la vyeti feki tumepungukiwa na watumishi zaidi ya 216 ambao walikutwa na tatizo la vyeti, lakini hatujapata ile compensation ya hii idadi ambao walipunguzwa. Niombe sana, pamoja na mapungufu haya ninayoyataja, basi angalau tupate wale 216 katika mkupuo mmoja ili kuziba lile gepu ambalo limetokana na wenye matatizo ya vyeti. Eneo lingine ambalo ningetaka kulisemea pia, kuna wapo walimu ambao wanajitolea katika shule zetu, na katika halmashauri ya Lushoto tunao walimu 97 ambao wanajitolea. Ningependa sana kuomba kwa ridhaa yako Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, hebu tutafute hawa ambao wanajitolea. Hawa wamekaa zaidi ya miaka miwili wanajitolea, lakini leo wanakuja kushindanishwa na wengine ambao walikuwa wanafanya shughuli nyingine na inawezekana wakakosa. Nikuombe sana hawa, hebu tuwapeni kipaumbele, na iwe pia ni zoezi endelevu. Serikali inaweza ikawa na database ya watumishi wote na tukawa na utaratibu kwamba kila mwalimu anayemaliza chuo basi angalau apate mwaka mmoja wa kujitolea, na hizi ikiwezekana hata muundo wa kuwaajiri ubadilike sasa, waajiriwe wale ambao wako katika maeneo ambayo tayari wanajitolea kwa kipindi fulani. Mheshimiwa Spika, eneo la lingine ambalo ningependa kuchangia ni kuhusu afya. Kama ambavyo tuna changamoto ya watumishi katika sekta ya elimu, na afya ni hivyo hivyo. Ikama katika halmashauri ya Lushoto ni watumishi 662 ndio wanaohitajika, waliopo ni 391 sawa na asilimia 59, upungufu 270 sawa na asilimia 41. Upungufu huo uko katika kada hizi zifuatazo.
Madaktari mahitaji ni 29, waliopo ni 11, upungufu 18, sawa na asilimia 38. Madaktari wasaidizi wanaohitajika ni 39, waliopo ni wawili, upungufu 37, sawa na asilimia 5. Maafisa wauguzi wanaohitajika 24, waliopo ni wawili tu, upungufu 22, sawa na asilimia 8. Wauguzi wako 132 wanaohitajika, waliopo ni 63, upungufu ni 69. Naomba sana, bajeti za miaka miwili mitatu huku nyuma tulimepeleka pesa nyingi sana kwenye miundombinu. Haitakuwa na maana yoyote tutakapokuwa na miundombinu lakini ikakosa watumishi. Niombe sana kwa ridhaa yako tuendelee kuhakikisha kwamba maeneo haya yanapata watumishi. Na hapa tunapozungumza hivi ni kwamba saa nyingine sio lazima zitokee ajira mpya, hata kufanya restructuring katika muundo mzima wa ajira. Yako maeneo haswa mijini unakuta wamejaa katika maeneo ya miji, lakini huku vijijini hakuna wanaohudumia Watanzania. Sasa nchi hii ni yetu sote. Tungependa kuona Regional Secretariat zifanye kazi ya ziada kuangalia katika maeneo ya miji lakini na maeneo ya vijijini yawe na usawa wa ikama ya watumishi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja na kushukuru sana.
Asante sana.